Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye Salama na. Mambo. Hujambo, karibu kwenye meza ya kioo na kiti chakavu cha Salama na yangu. Matumaini mzima sana wewe na familia yako na yule ambaye unampenda kisirisiri na dhahiri naye yuko vizuri kabisa. Sisi wazima, na ambaye niko naye kwenye meza leo ni mmoja kati ya vijana hodari sana ambaye kwa kipindi hiki cha miaka ya karibuni amekuwa akijijengea jina lake kwa kazi ambazo anafanya. And guess what? Kwa mujibu wa watu ambao nimeongea nao, waliniambia kwamba huyu jamaa hiki sio kitu ambacho amekuwa akikifanya muda mrefu. Alishawahi kuajiriwa zile kazi za saa 1 mpaka saa 11 sijui. Amka sana mapema, lakini mwisho wa siku mwenyewe akasema, you know what? Mimi sitaki. Acha nikajitafute. Karibu kwenye Salama na Gara B.
SalamaNa Gara B.
Na Gara B.
Got it what?
It's got to be.
Yeah, of course, got to be, and I'm right here. Nashukuru sana Salama.
Karibu sana.
Asante kwa nafasi hii.
Asante kwa kuja kaka.
Yeah, nimekaribia.
Mzima?
Wa afya kabisa.
Hii ilitoka wapi? Au ndo mambo ya mjini?
Wanaita uchebe. Uchebe. Ai.
AKA Mzuzu.
AK Mzuzu. Mimi hii ilikuwa tu, si unajua kuna kipindi unakuwa afu unaona kama hazitoki. Ukiangalia kuna wenzako rika lako tayari ishaanza kutoka alafu hazitoki. Kwa hiyo ukawa unazipalilia kweli kweli yani. Kwa hiyo ifika time basi ndo zimefikia hapa. At least sasa nikisema nikinyoa sasa hivi siku nikute sina hizi, ai ni ugomvi.
Ni nini hasa cha ambacho kinawafanya wanaume wawe obsessed na ndevu? Because sijasikia tu kwako, nimesikia mimi rafiki zangu wengi ni wanaume. Kwa hiyo nasikia kwa mtu kama Ambwene like, yani mimi ningekuwa na madevu. And then baadaye like, mimi sitaki ndevu, mambo ya kiwembe kiwembe kila siku, kwa hiyo bora hivi hivi, kwa sababu wanaona washikaji ambao wana madevu na kila siku kwenye nyembe.
Yeah.
What is it kuhusu mwanamume na ndevu? Yeah.
Yes, nafikiri ni ile tu kwamba kwa mfano mimi ndio maana nakwambia nikikuta kwamba sina ndevu naona kama nitakuwa nimepungukiwa kitu fulani hivi. Kwa hiyo mimi kwa mfano nikiwa kwenye kazi zangu nimekula jumba langu nini, nikisema naunguruma sasa hivi hapa Gara B, nafanya hivi kidogo unajua. Sasa mwanaume ukiwa unaongea unafanya hivi alafu unashika kidevu peke yake na kwa sio kweli.
Na matangazo na matongozo ya zamani yalikuwa ya hivyo, sio?
You know. Kwa at least kwa hiyo at least ukiwa na ndevu kidogo bwana, sio lazima ziwe kama ile ice cube nini, lakini at least ukiwa na hivi kidogo.
Eti
Mimi kwa mfano mimi mustache sijajaliwa na wisa nifunge oo hapa. Lakini ndo zimeishia hapa. Kila siku nikienda naambia oya kwa makini sarudi pale. Baba shomo naambia kabisa bwana kwa makini mzigo huu.
Usije ukautoa, inawezekana usirudi.
Hatari sana kwa maana hiyo naambia kabisa kwa makini. Kwa hiyo at least na hapa naambia kabisa huku usitoe yote, acha ijejae. Sasa ni kula kidogo kidogo juu juu. Zile ambazo zimechomoza chomoza zile. Kwa hiyo nafikiri ndevu pia ni ishara kuonyesha kwamba huyu ni mwanaume, na mtofautisha kwa kuangalia tu kwa haraka haraka, huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke.
Hata mwizi akizamia ndani siku anajua nani aanze kumpiga kwanza, si ndio?
Umeona eh? Anajua nani aanze kushambulia ili aweze kufanya jambo lake vizuri.
Okay.
Yeah.
Growing up wazee wetu walikuwa wanajinyoa wenyewe. Asubuhi akiamka yuko na razor blade yake, ananyoa ndevu nini.
Yeah.
Lakini kaka zetu siku hizi kila kitu mnafanya saloon. Kipi kimebadilika?
Yeah, nafikiri mabadiliko kwanza siku hizi Salama ukipita kila kona kuna barber shop. Kila kona, afu na nafikiri pia mishemishe za mjini pia. Kwa mfano kama mimi sikumbuki mara mwisho nimejinyoa mwenyewe lini. Sikumbuki. Yaani mimi kila wiki ninaye babangu ambaye ana bwana nafasi muda gani, kwa hiyo lazima aje anitengeneze, hata kama anagusa tu chochote.
Unajua kwa sababu
Kama DJ Khaled.
kwa sababu nina matukio kila wiki yapo, natakiwa niapie mbele za watu. Kwa maana hiyo nisema nikae mwenyewe kwenye kioo hivi naona kabisa sio kweli. Kwa hiyo kipindi hicho cha wazee wetu nafikiri walikuwa na muda sijui, mimi nikipata muda eti nipo kwenye simu kuangalia kitu gani kinaendelea mjini. Lakini kwa mazingira ambayo yapo kwa sasa hivi kusema kwamba unaanza unajitengeneza hivi, ila wapo ambao kweli wanachukua time yao wanafanya hivyo.
Ndio maana unaona hata hoteli tukienda kuna sehemu ya
Unakuta mazingira yametengenezwa. Kwa hiyo wapo ambao wanafanya hivyo, lakini kwa wengi kwa sasa hivi kila kona ukipita kuna barber shop, kila kona ukipita na kuna barber shop kuna vitu vingi.
hebu nihadithie.
Maana ukitoka kutengenezwa pale kuna mdada ambaye anatengeneza, anafanya vitu vingine tena, vitu vingine, vitu vingine. Kwa hiyo vile vitu pia na vyenyewe vinatuharibu vibaya sana, vinalemaza.
Vinalemaza.
Kusema kwamba nianze mwenyewe na nahangaika hivi, hii sio kweli. Okay.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Bukoba.
Aha.
Yeah, ni mwenyeji wa mkoa wa Kagera na wazazi wangu.
Poleni sana bwana kwa ndege aise.
Nashukuru sana, asante sana, na kiukweli kuna kitu cha kujifunza Salama. Yaani unaona kabisa kwamba ni tukio ambalo watu wamechelewa, na kama wangewahi na wakiwa na vifaa na miundombinu ambayo ni rafiki, wale wote wangetoka. Wote wangetoka. Watu 19, rest in peace. Yeah.
Amina. I think kwa kiasi kikubwa ni funzo kwetu sisi kama taifa, vikosi vya uokoaji, watu wa baharini, watu wa ndege na mambo kama hayo, kwa sababu kitu ambacho nakiona kinatokea kwa mwenzako ukae ukijua kwamba kuna siku na wewe kitakuja kukukuta.
Big time. Yeah. Kweli.
Jina lako haswa la serikali nani?
Naitwa Godfrey Deogratias Rugarabamu.
Rugarabamu.
Rugarabamu. Ndio ilipotoka Garabi.
Ah.
Rugarabi, gara what? Garabi. Imetoka hapo.
Okay.
Yeah.
Na nini ni sasa, kwa sababu wote tunajua Gara B maana yake ni nini?
Yeah.
So wakati unawaza hilo jina ulikuwa unafikiria hivyo pia?
Hapana, mimi growing up nilikuwa nikiwa Olevo, unajua nilikuwa mtu kijana fulani machachari machachari hivi. Nikiwa Olevo nilikuwa najulikana kama God Junior Trouble. Yani Godfrey God Junior Trouble au GJT. Those days nilikuwa nafanya sana kuimba imba nini. Nilikuwa na mtundu mtundu sana. Nimesoma darasa moja na Kasim Mganga.
Aha.
Yes, kina tajiri kabisa.
Tajiri.
Kina Mr. Blue walikuwa wadogo zetu shuleni. Kwa hiyo wale kina Mr. Blue sisi ndo wazee wenyewe kwenye michano nini ndo tuko fresh yani kuimba those days.
Wacha.
Kwa hiyo mimi nilikuwa najulikana kama God Junior Trouble. Nimekwenda high school, nikajikuta tunajiita G-Smile kwa sababu kila nikipiga picha nikismile hivi naona hii yenyewe. Basi au ukikutana na watoto nini, hey, I like your smile, akasema najiita G-Smile. Kwa hiyo nikawa najiita G-Smile. Nikiwa chuo mara nyingi natumia surnames. Kwa hiyo Rugarabamu, Rugarabamu, Rugarabamu. Kwa hiyo wengi walikuwa wanashindwa kuita ile Rugarabamu. Kuna kuta mwingine anaita Rugarabi, mwingine anaita Garabam. Kwa hiyo unakuta hapo Rugarabi, Garabam, Garabi. Kwa hiyo kanaisha hapo Garabi, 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 Gara what? Garabi. Nikaichukua hii hapo Garabi. Ndio mpaka leo naishi nayo.
Okay.
Yeah.
Very nice.
Yes.
Ulivyokuwa unakuwa ulikuwa ni mtoto wa aina gani? Ukiachana kwamba huu swala la ununda la kutaka kuimba sijui nini nini. As a kid.
As a kid, ni kijana fulani hivi ambaye nilikuwa ni mdadisi sana. Mama yangu anaweza akatestify hiyo. Ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana kujifunza karibu kila kitu, yani kuchunguza hichi kinafanyaje, hichi kimekuwaje. Nilikuwa mtu wa aina hiyo, lakini pia nilikuwa ni mcha Mungu sana.
Wacha.
Yes, nilikuwa ni mcha Mungu sana. Mimi pamoja na ndugu zangu nilikuwa naonekana mimi ni kijana ambaye nilikuwa nampenda sana Mungu. Nilikuwa napenda sana Mungu. Mimi nilikuwa simisi jumuiya kanisani wa kwanza. Yes, kwa hiyo kata kwenye mafundisho nilikuwa na ni mtu fulani ambaye niko front sana ile kishule shule, kuimba imba kwaya za shule, kupiga piga ngoma, kusoma masomo pale kanisani, nilikuwa niko front sana. No wonder nikaenda seminari high school. Nilipoingia high school nikaenda kusoma seminari na kiukweli nikaja nikapata wito wa padri. Yes, kwa hiyo nimeenda seminari kwa lengo la kuwa padri. Nimefika seminari, nimemaliza form 6, naelekea nyumba ya malezi ambako pale ndo sehemu ambako unaandaliwa kuwa frateli kwamba uende sasa kuanza kusoma, kuanza mafunzo ya upadri. Ndiko baada nikafikiria nikasema da, wanasema nikawa nazungumza na Mungu wangu kwa sababu ule ni wito. Kwa hiyo wito unatakiwa usikie Kama kweli ulipoitwa ni kule unatakiwa uende. Kwa hiyo katika kujitafakari nikaona ule sio wito wangu. Ndipo ambapo nikaingia mitini.
Uliaga?
Sikuaga, nikaingia mitini na nikarudi nyumbani nikasema, wito kiukweli siuoni. Mimi natakiwa niwe mlei, natakiwa niwe baba, lakini natakiwa pia niwe Mkristo ambaye nashirikiana na Wakristo wenzangu katika kulitangaza hilo neno la Mungu. Sawa, eh? Lakini ikiingia kwenye swala la upadri sijioni kule. Kwa hiyo familia ikawa sawa, ndipo hapo nika apply ualimu, nikaenda kusomea ualimu.
Aha.
Yeah.
Umesomea ualimu wa daraja lipi
Nimesomea ngazi ya stashahada. Nimesomea ngazi ya stashahada diploma Morogoro pale.
ambayo inakuruhusu kufundisha wanafunzi wepi?
Wanafunzi wa sekondari. Yes, wanafunzi wa sekondari ngazi ya O level. Ehe, kwa hiyo nikamaliza pale, ilikuwa ni miaka 2, mwaka mmoja chuoni, mwaka wa pili mtaani. Kwa hiyo mwaka wa pili mnapewa kabisa kifungu chenu, mnaambiwa ingie mtaani mkafundishe. Na mako kuna kamshahara kanakuwa kanaingia. Kafungu fulani hivi ambacho utajua mwenyewe utapambana nacho vipi. Kwa hiyo unaingia mtaani, unapewa shule, unaenda unakuwa kama mwalimu wa kawaida, unafundisha, unapewa vipindi mwaka mzima. Unafundisha kwa mwaka mmoja unakuwa chuoni, mwaka wa pili mnamalizia mtaani. Kwa hiyo mnarudi huko kwa ajili ya kugraduate. Yeah, nilipotoka pale nimefundisha kabisa, nimefundisha mwaka mzima, nikatoka nikarudi nikapata ajira serikalini, nikaajiriwa, nikawa nafundisha Temeke.
Nice. Na ulifundisha kabisa
Nimefundisha Temeke pale for almost 11 years.
Temeke Sekondari,
No, shule iko manispaa ya Temeke.
Kibasila au?
Hapana, hapana. At first nilipangiwa Kibasila, lakini kuna shule kaa imeanzishwa. Kwa hiyo sikukaa sana Kibasila pale, nikapelekwa kwenye shule inaitwa Pendamoyo Sekondari.
Okay.
Yeah, Pendamoyo Sekondari iko pale. Ni it's among the big schools sasa hivi kule Temeke.
Miaka 11.
Miaka 11 almost, yeah.
Mashallah.
Yeah, nimefundisha. Nimefundisha, kwa hiyo nimepiga shule pale. Lakini unajua wakati niko nafundisha sasa, ndo hapo sasa mambo mengine akawa nafanya pia nje ama chini ya carpet. Sawa, katika kupambana pambana. Mwalimu wa shule ya serikali anaingia shule saa 2, na kwa sababu unakuta shule zetu za serikali ziko congested, kwa hiyo unakuta kuna session mbili. Kuna ile ya session ya asubuhi mpaka mchana, mchana mpaka jioni. Kwa hiyo asubuhi mpaka mchana unakuta saa 2 mpaka saa 7 pale muda wa vipindi unakuwa umekwisha. Sawa. Alafu wanaingia wale wa saa 7 labda mpaka saa 11, 12 huko.
Ambao wewe bado unawafundisha au wanaingia walimu wengine?
Of course ni walimu wengine wanaingia.
Okay.
Wanaingia walimu wengine. Kwa hiyo muda ule saa 2 mpaka saa 7 mimi nafanya nini? Nikitoka pale naenda nyumbani? Hapana. Ndipo hapo nikasema kwa hii nafasi ambayo nimeipata, kumbe nina nafasi ya kufanya vitu vingi. Kwa hiyo unaweza kukuta wiki hii unakuwa unaingia asubuhi, alafu kuna wiki nyingine labda mnaingia session ya mchana. Kwa hiyo saa asubuhi mpaka saa 7 mimi bado nimelala nyumbani? Hapana. Ndipo hapo nikasema hii ni fursa ya mimi kufanya vitu vingine. Sawa, eh? Lakini pia niendelee kufanya kazi ya serikali. Na no wonder sasa nikajikuta niko nafanya kazi kwenye viwanda, nikajikuta nafanya kazi kwenye makampuni ya simu, nikajikuta nafanya kazi, nikaanza kuwa MC. You see? Kwa hiyo hiyo ni nafasi ambayo sasa nikaanza, ni ile nafasi ndogo ambayo nilikuwa naipata, nikaanza kuitumia kwa uzuri sana katika kujiinvest na kufanya vitu vingine na kugundua fursa nyingine tofauti tofauti. Yeah.
Very interesting, kwa sababu kwa nchi ambazo zimeendelea hivyo ndo wenzetu jinsi ambavyo wanaishi tofauti na hapa.
Yeah.
Msemo wetu wa leo unasema mtego mmoja si kuwinda.
Yeah.
Yeah? Sisi tuna hiyo kwamba mi mwanafunzi nasoma, siwezi kufanya kazi. Kuna mtu yote alikufundisha au ulikuwa una shida nyingi sana ndo mpaka ukapata hayo mawazo?
Haikuwa kwamba kuna mtu amenifundisha.
Ni mazingira tu ambayo nikaona kabisa kuna kila sababu ya kujiongeza. Na hii labda inaweza kuwa ni message nyingi kubwa sana kwa walimu wenzangu, sababu walimu ni wengi sana na napata message nyingi za walimu wenzangu ambao wengine wanafahamu mimi ni mwalimu na wanasema excuse me, kwamba mimi ni mwalimu mwenzako na nafikiria naweza nikafanya kitu fulani, naomba unisaidie.
Pole.
Mimi sikusema nani anisaidie. Mimi nilitafuta chocho langu nikapita, nikasema hapa naweza nikapita nikafanya. Imagine nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni ya simu, napokea simu za wateja.
Customer service, yeah.
Asante kwa kupiga, naitwa Godfrey, nikusaidie. Naam. Hivyo. Hiyo ni kazi ambayo na login labda saa 8, natakiwa nitoke hapo saa 4. Sawa. Nikitoka saa 4 kuna kiwanda cha mabati na kwenda production, kuna production za mabati inafanyika. Mimi nakwenda kusimamia production.
Ambako ni wapi? Yaani distance yake ikoje?
Uzuri ukitoka pale kazini wanakupeleka kwenu.
Okay.
Kuna vile van, sawa, vinawapeleka kwenu. Mimi wenzangu walikuwa wanashangaga nashushwa kwenye magodown. Si unajua mnakuwa mpo kundi. Kwa watu wanashusha mkwao, huyu anakaa wapi, anakaa wapi, lakini mimi nilikuwa kwenye magodown. Kwa kuna magodown ndo kuna kiwanda cha mabati. Mpaka kuna watu wengine wakasema, ah bwana, kumbe ndo maana watu wanashusha kwenye magodown, kumbe mimi kwenye magodown naingia kazini salama. Production inafanyika pale, unaangalia unakuta vijana wana product, wanaandika report, unaenda unajipumzisha kidogo kwenye kimeza. Sawa. Kwenye kimeza unajipumzisha pale, asubuhi unaamka unakuta mzigo wako umekaa vizuri, unaacha report, unakabidhi. Ukitoka pale unakwenda unaoga nyumbani, unaenda kufundisha watoto salama. Life goes on. Alafu it was very much okay. Sasa kama nilikuwa napata shilingi 200 kwenda kufundisha, nikienda kupokea simu napata shilingi 400, nikienda kwenye kiwanja cha mabati napata shilingi 500. Nitafana na ule ambaye amekaa pale na shilingi 200.
Never.
Kwa hiyo ile ikawa nazidi kunipa mimi hali ya kuzidi kuendelea kupambana. Sawa. Na mama akiguna tu kidogo naambia usiogope. Si unajua zile? Yes, tofauti na kipindi ambacho kilikuwa nyuma. Kwa hiyo nikawa nazidi kabisa kujitafuta. Salama, unajua wewe umeshani judge kwenye Bongo Star Search?
Sikujua kama ni Bongo Star Search, lakini leo wakati nasoma nimeona kwamba ulishawahi kuja kwenye Planet Bongo, kumbe ilikuwa ni Bongo Star Search, eh?
Both.
Wacha. God damn.
Both. Umenijudge kwenye Bongo Star Search, umenijudge kwenye Planet Bongo. Kote huko. Niko kwenye mapambano. Na nimeshiriki auditions nyingi sana, nyingi sana. Lengo ni hivyo, kutafuta tobo. Kwa sababu mimi nilikuwa najiona kabisa kwamba nina kitu nikiwa naongea mbele za watu, kwa hiyo nikisikia opportunity nitakwenda kwenye mchujo utapita. Kama kulikuwa na watu 1000 ukaonekana katika 1000 ukachukua watu 10, hata kama sitopata nina kitu. Kwa hiyo hichi kitu nisikiache. Kwa bado nilikuwa nazidi kupambana na vitu vingine vinakuwa vinaendelea salama. Sio, unanielewa?
Vizuri.
Nikikwambia mimi harusi yangu ya kwanza ambayo naifanya ni harusi ambayo nimeibembeleza sana. Naomba, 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 naomba. Yule mtu alikuwa hakutaki, anakwambia tulia mtoto mdogo. Mtoto mdogo tulia. Lakini mwisho siku alichokuwa anakitegemea, labda alikuwa anamtegemea, hakuwepo. Akapata emergency. Nikabidi arudi. Hivi ulisema unaweza? Lakini kama nisingepambana kwamba bwana nipe nafasi, hata asingenikumbuka. You see? Kwa hiyo alivyonipa ile nafasi, I was so excited kwamba finally nakwenda kufanya harusi yangu ya kwanza baada ya gigs nyingi za birthday za washikaji, you know, vipaimara na nini vya mtoto mdogo, ubatizo na nini. Leo nakwenda kupata harusi yangu ya kwanza. Hivyo. Kwa hiyo na kitu kwamba nikaongeza kumbe sehemu nyingine ya ajira. Sawa. Kwa hiyo kuna 200, kuna 400, kuna 500, kuna 600. I'm not the same anymore.
No.
You see? Kwa hiyo mapambano yakazidi kuendelea, kazidi kuendelea. Na hiyo ni spirit ambayo namshukuru Mungu mpaka leo sijapoa. Yeah. Afu kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anapiga picha. Huyo rafiki yangu ni one of the people ambaye alinisupport pia kwenye movement zangu za kuwa mshereheshaji. Kwa sababu yeye alikuwa anapiga picha, ni tayari ni hodari huku. Kwa hiyo anapopiga picha na anapata tenda. Kwa hiyo ikawa ni rahisi kunirecommend kwamba kuna dogo yupo. Lakini yeye wakati naanza kuwa MC akaniambia, dogo mjini hapa acha kuingia kazi za watu, taolewa. Kwa hiyo siku alinikuta kwenye kazi hiyo ya kwanza, yeye akiwa anafanya production. Sawa.
Kwanza akaniambia, "Are you sure una host hii shughuli?" Kama yes. Anaitwa Robert. Akanikuta sasa alikuwa ana kazi mbili. Unajua mpiga picha anaweza akagawanyika, eh? Anakumbiwa. Akasema kazi ya huku nitawacha vijana, nitakuja huku nikuangalia unavyoharibu kazi yako. Aliweka tusi kidogo. Si unajua washikaji. Acha njaa kidogo. Ananiambia alikuta pale, alikuta nishaanza. Kwa akanisikia na unguruma kule ndani. And he was like, "Ni yeye." Kwa anaingia ndani, ananikuta mimi. Alafu tunakutana face to face hivi. Kwa hiyo he was smiling all the way like, "Man, you're doing it, man. Umeona? Eh?" Kwa hiyo from there akaanza kunisupport sana sana. Kwa hiyo wateja wake wengi wakiwa wanamcheki, "Bwana, yupo dogo mmoja, achana na huyu. Kuna dogo mmoja hivi. Mimi nakupa huyo dogo afu thank me later." You see? Kwa hiyo pia ilikuwa ni sehemu ya. Kwa hiyo wakati kuna hiyo harusi sasa, yeye alikuwa anafanya production na sasa, "Bwana, kuna pre-wedding mwanangu, kuna PC au kuna PC hizo, au kuna mtoto mmoja nimemwona huyo hatari." Hiyo kama story. Baadaye tu ukumbini ndo akanionyesha, "Bana, yule pale. Umeona yule? Ambaye ndo mke wangu sasa." Basi shughuli imekwenda nini, unavimba vimba ukumbini pale. Shughuli imeisha.
Yaani kama wewe ndo mwenye harusi.
Yani kama ndo mwenye harusi unajikuta nani? MC bwana. Sometimes kuna wale unajikuta unajua zile.
Ni vizuri lakini.
Mabibi na mabwana. Maeneo yetu kujidai. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana. Kwa hiyo nikamuona mke wangu. Mungu bariki, shughuli imeisha, watu wanaondoka, yeye anamsubiri mtu amfuate. Ndipo nikatengeneza moves kidogo, na wakati huo mimi nasubiri gari la muziki liko lipandishe muziki, afu mimi ndo niondoke, tuondoke, nikaniache somewhere, afu nichukue daladala niunge nenda zangu nyumbani. Usicheke sana Salama.
Mzee wa kujivimbisha.
Lakini I was like, "Are you waiting for somebody?" "Yes." "I can give you a ride." Yani sasa kana no, alisema shajua piskali unavimba vimba nini na yeye. Kwa hiyo kunipa time sana, akasema tu anamsubiri kaka yake, anamsubiri kumfuata na nini. Kinavyo namba, akakataa kunipa namba. Basi kajua tu fungu la kukosa, nikaondoka zangu. Kuna mishemishe hivi nikakutana tena kwenye ukumbini siku nyingine. Na siku nyingine that time alikuwa na mama yake. "Do you remember me?" "Oh yes, I do." Kwa hiyo ushajua, eh? Kama mshakutana before, kwa hiyo you guys are not a stranger anymore.
Mm. Yeah.
Namba nini? Hivyo kipindi hicho ma Facebook nini, ushapata namba, unacheki Facebook una zoom zoom. Basi ndo hivyo. Yeah, I love her so much.
That's really dope.
Yeah.